Habari. Unajua viongozi wengi wenye sifa za kutumikia watu, wenye moyo wa kujali watu wengine, unajua wanapata changamoto nyingi sana. Lakini umewahi kujiuliza kiongozi huyu anapopata changamoto ama wewe unapopata changamoto kama mtumishi, unaenda kulia kwa nani? Sababu watu unaoongoza wote wakipata changamoto wanakuja kulia kwako. Na kiongozi na changamoto, kiongozi ada, kiongozi hiki, wewe ukipata changamoto unaenda kulia kwa nani? Sasa ni vizuri sana kulia kama kiongozi. Ni vizuri sana kutafuta mazingira ukalia ili upone. Kuna jamaa mmoja alinishauri wakati naenda kugombea, alafu wajumbe wakafanya yao. Akanitia moyo, akaniambia bwana usijali, hata mbunge aliyepita alikosa mara pili akapata. Huyu jamaa alikuwa ni msaikolojia. Alishauri vizuri sana. Lakini baada ya siku 3 nikasikia taarifa kwamba amejinyonga. Nikajiuliza, mshauri na sana anajinyonga? Kwa sababu yeye alikuwa na shauri, alihisi yuko salama. Kwa sababu unaongoza watu unahisi uko salama. Lakini sikiza, hauko salama. Kwa sababu unabeba mengi sana, alafu umelazimishwa kama kiongozi kuvumilia na kuigiza uko imara unapokuja kwa watu unaoongoza. Kama unapata nafasi ya kulia, lia. Dunia hii ni yako mwenyewe na unayopitia yatakutesa mwenyewe. Lia, usiogope kulia kama kiongozi. Servant leadership.